Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, watu 81,000 hadi 137,000 hufa kila mwaka kwa kung'atwa na nyoka. Tutaipata habari hiyo kinaga ubaga kutoka WHO. Ndege zaanza kuingiza misaada Afghanistan, na leo mashinani tutaelekea Mashariki ya Kati nchini Lebanon. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 15 mwezi ni Septemba mwaka 2021, siku ya demokrasia duniani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO leo limezindua jukwaa maalumu mtandaoni kwa lengo la kutoa taarifa na kuelimisha umma kuhusu hatari ya kung'atwa na nyoka wenye sumu na wapi waliko nyoka hao hatari zaidi duniani. Shirika hilo linasema watu kati ya 81,000 hadi 137,000 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na athari zinazosababishwa na kung'atwa na nyoka wenye sumu. Flora Nducha anasimulia zaidi.
Kulingana na taarifa iliyotolewa leo na WHO wakati wa uzinduzi wa jukwaa hilo mjini Geneva, Uswisi, ingawa idadi kamili ya waliong'atwa na nyoka hadi sasa haijulikani, lakini makadirio yanaonyesha kwamba takribani watu milioni 5.4 hung'atwa na nyoka kila mwaka, huku milioni 2.7 kati yao na nyoka wenye sumu kali ambao husababisha athari mbaya kwa mamilioni ya maisha ya watu na wengi wao wakiwa masikini. Mbali ya vifo vya watu hadi 137,000 kila mwaka, kung'atwa na nyoka pia kumewaacha mamilioni ya watu na vilema vya maisha. WHO inasema kung'atwa na nyoka wenye sumu kali kunaweza kusababisha kupooza, ambako pia kunaweza kumzuia mtu kupumua, kusababisha maradhi ya kutokwa na damu, matatizo ya figo yasiyoweza kutibika na kuharibu mishipa ambayo inapelekea ulemavu wa maisha na kukatwa viungo. Shirika hilo limeongeza kuwa kung'atwa na nyoka ni moja ya magonjwa yaliyopuuzwa, yaani NTDs, ambayo athari zake ni kubwa na mbaya kuliko inavyodhaniwa. Waathirika wakubwa ni watu wanaofanya kazi katika sekta ya kilimo na watoto, huku maeneo yaliyoathirika na kuwa hatarini zaidi ni bara Afrika, Asia na Amerika ya Kusini, hasa vijijini. Mathalan, barani Asia watu wapatao milioni 2 hudhurika na sumu ya nyoka kila mwaka, wakati Afrika watu 435,000 hadi 580,000 huhitaji matibabu kila mwaka baada ya kung'atwa na nyoka. Kwa mujibu wa WHO, ili kupunguza idadi ya vifo na ulemavu utokanao na kung'atwa na nyoka, mosi, ni lazima kuziwezesha na kushirikisha jamii; pili, kuhakikisha kuna matibabu salama na yenye ufanisi; tatu, kuimarisha mifumo ya afya; na nne, kuongeza ushirika, uratibu na rasilimali za kupambana na zahma hii.
Na sasa tuelekee barani Afrika. Nchini Senegal, mradi wa pamoja wa mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo duniani IFAD na serikali ya taifa hilo la Afrika Magharibi umesaidia kurejeshwa upya kwa maelfu ya hekta za mikoko baharini na hivyo kusaidia jamii za wavuvi kuinua kipato chao na wakati huo huo kuwa na mnepo dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Nyakati za asubuhi, Marianne na wanawake wenzake wakielekea kwenye eneo la uvuvi kwa matumaini ya kuvua kiasi cha kutosha cha kamba na chaza kwenye bonde hili la Saloum lililoko eneo la Fatick nchini Senegal. Miaka 10 iliyopita eneo hili lilikuwa kame baada ya takribani asilimia 40 ya mikoko kutoweka sambamba na eneo la mazalia ya chaza na kamba kuanzia miaka 1970. Mradi wa kurejesha mikoko unaoendeshwa na serikali ya Senegal na IFAD umesaidia sana kuepusha eneo hili la ardhi kumegwa na bahari na hivyo kuleta nuru kama asemavyo Mariana.
Reboisement moom
Kurejeshwa kwa mikoko ni muhimu sana. Hii leo bahari haijameza kijiji chetu. Tunashukuru mradi kwa kuwa kama hatua isingalichukuliwa kijiji chetu kingetoweka. Unapohifadhi misitu unaona tope kwenye mikoko, na tope linazuia mawimbi ya bahari, na hivyo bahari haiwezi tena kumeza kijiji chetu.
géej gi du mun a am doole pour yéeg ci kaw dëkk bi.
Mikoko ni muhimu katika kuzuia mmomonyoko wa udongo na pia ni mazalia ya viumbe vya baharini. Hata hivyo, miaka 25 iliyopita Afrika imepoteza takribani hekta 500,000 za mikoko kutokana na ukame, ukataji miti hovyo na ujenzi, Senegal ikiwa imeathirika zaidi. Yosna Puri ambaye ni mkurugenzi wa mazingira, tabia nchi, jinsia na vijana na lishe IFAD anapatia msisitizo hoja ya uhifadhi wa mikoko.
It's really important to reforest
Ni muhimu sana kuhifadhi maeneo ya misitu ya mikoko inayozingira Senegal kwa sababu inakuwa ndiyo kingo la mwisho la mnepo kwa nchi kama hii. Ukataji kiholela wa mikoko, ujenzi vimesababisha mmomonyoko wa maeneo kama haya, hivyo ikimaanisha kwamba njia za jamii kujipatia kipato zinatoweka, na hilo ndilo jambo ambalo inajaribu kurekebisha hivi sasa.
And this is what IFAD is trying to redress now.
Mradi huu umenufaisha zaidi ya kaya 50,000 kwenye eneo la Fatick nchini Senegal kwa kuwapatia mikopo na mafunzo ya jinsi ya kuongeza thamani kwenye mazao yao ikiwemo chaza. Marianne na wenzake wamenufaika na sasa wanakausha chaza na kuwasindika kwenye chupa.
Fu mu nekk nii wàññeeku na si ñun.
Nilipoanza hii biashara sikufahamu mambo mengi. Sikufahamu kuwa naweza vuna chaza au hata kuwaweka kwenye kitalu wazaliane. Sasa hivi nachukua chaza na wachemsha na kuwakausha. Kwa kuwasindika tunapata fedha zaidi. Karai moja la chaza hupati fedha nyingi kama vile ukisindika na kuwaweka kwenye chupa.
Nga dem jaayi.
Kwa kupata kipato cha ziada, inamaanisha Marianne anaweza kulipa karo za shule za watoto wake na kuwanunulia mavazi. Lengo la IFAD ni kurejesha zaidi ya hekta nyingine 1,000 za mikoko katika miaka michache ijayo.
Punde ni mashinani ambapo tutamsikia msichana Ribab, mmoja wa kundi la vijana wadogo linaloundwa na vijana raia wa Lebanon na wakimbizi kutoka Syria, wakifanya kazi na UNICEF kujenga miundombinu ya maji nchini Lebanon. Baki nami.
Mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 76 umewadia.
Mijadala ya ngazi ya juu ni kuanzia Septemba 20 hadi Septemba 28.
Usikose mada moto moto,
Ufadhili kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi, miaka 20 ya azimio la Durban, mifumo ya chakula.
Pia nishati, masuala ya nyuklia na tukio la kumbukumbu ya miaka 60 ya Dag Hammarskjöld.
Na zaidi ya yote ni hotuba za viongozi wa nchi 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa.
Usibanduke katika wavuti wetu wa news.un.org/sw
na chaneli yetu ya YouTube na Twitter @HabarizaUN.
Habarika na habari za kimataifa, mtazamo wa kiutu.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ambayo ni ya YouTube na vile vile katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Ndege za shirika la anga la Umoja wa Mataifa zinazosimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP zimeanza tena safari zake za kupeleka msaada Kabul nchini Afghanistan na kuwawezesha wafanyakazi wa kibinadamu kuwafikia wananchi wenye uhitaji. Taarifa zaidi na Lea Mushi.
Nchini Afghanistan, zaidi ya asilimia 90 ya wananchi wanahaha kupata mlo wa familia. Guram Dastagir mwenye umri wa miaka 58, baba wa familia ya watu 10, anasema maisha ni magumu mno.
Hali ni mbaya, tunataabika. Hivi sasa hatuna chochote. Bei ya bidhaa nayo inapanda kila siku. Watu hawana pesa wala kazi. Hakuna kazi. Mafuta lita 10 ni Afghani 1400 sawa na dola 16. Ikiwa mtu hawezi kupata dola 4 kwa mwezi, tutapata wapi fedha hizo hata za kununulia mafuta?
Mashirika ya kibinadamu nayo yanahangaika kila uchao kupata misaada ya kibinadamu kwa kuwa nao ni mashuhuda wa hali ngumu inayowakabili wananchi, kama anavyoeleza mkurugenzi wa WFP nchini Afghanistan, Mary Ellen McGrory.
Watu watatu kati ya wanne tayari wanakopa chakula. Vyakula wanavyokula havina virutubisho, kwa hiyo kimsingi wameachana kabisa na kula nyama, maziwa na mboga za majani. Pia wanapunguza milo ya siku. Mara nyingi wazazi wanaamua kutokula ili wawaachie watoto wale. Kimsingi kila mtu anakabiliana na njaa kali.
Baada ya uongozi wa Taliban kushika madaraka, anga ya Afghanistan ilifungwa, lakini mwanzoni mwa wiki hii ndege za WFP zimeruhusiwa kuingiza misaada kama chakula na vifaa vya matibabu. Bi McGrory anasema wameweka ofisi za kugawa misaada maeneo 6 ili kuhakikisha usambazaji wa haraka wa msaada, huku wakiendelea kuwaomba wahisani kuwasaidia zaidi.
WFP's focus
Mipango ya WFP kwa sasa ni kuhakikisha tunaingiza chakula kingi nchini kadri iwezekanavyo kabla ya kuanza kwa majira ya baridi, maana theluji ikishaanza tu inakuwa ngumu kufikia jamii ziishizo milimani kwa sababu mawasiliano hukatika. Tumeomba kwa wahisani dola milioni 200. Tunahitaji fedha hizo sasa ili tuweze kununua chakula na kukiingiza nchini kwa wakati.
Mpaka sasa WFP imewafikishia msaada wa chakula watu milioni 6.4 nchini Afghanistan, huku lengo likiwa ni kufikia watu milioni 14 ifikapo mwishoni mwa mwaka huu wa 2021.
Na sasa ni mashinani, tukiangazia mradi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wa kuwahusisha vijana katika ujenzi wa miradi mbalimbali ili wavune ujuzi kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Mradi wa kujenga miundombinu ya maji isiyotegemea umeme na mafuta unawahusisha vijana wa Lebanon na wenzao ambao ni wakimbizi kutoka Syria. Lebab ni mmoja wao, yeye ni raia wa Lebanon, anasema.
عرفت بالدورة عن طريق أصحاب إلي.
Nilifahamu kuhusu mradi huu kupitia baadhi ya marafiki zangu. Ni mradi wa ujenzi wenye mashine nzito za uchimbaji. Ninapenda vitu hivi kwa sababu vimezoeleka si kwa ajili ya wanaume bali wanawake.
تكون للذكور. وجود بنت من
Kwa kuwa na wasichana kutoka nchi nyingine, Syria, pengine anafahamu kitu nisichokifahamu na kinyume chake. UNICEF si kwa ajili ya Walebanon pekee bali kwa ajili ya watu wote, nchi na utaifa wowote.
ولكل العالم ولكل الجنسيات ولكل شيء.
Shukran Lebab kwa ujumbe huo. Nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia wakati mwema na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.